Wafuatiliaji wa masomo yetu kupitia mitandao ya kijamii, napenda kukaribisha sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya afya. Na siku ya leo napenda kukaribisha sana sana kwa sababu nimekuandalia mambo matano muhimu yanajibu ni kwa nini unatakiwa kusoma na kufuata kitabu cha sayansi ya mapishi. Mambo haya matano yameandaliwa na Dr. Boaz Mkumbo. Mimi naitwa Joel Kadaga. Karibu uwe nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kitabu cha sayansi ya mapishi ni kitabu ambacho kimeandikwa na Dr. Boaz Mkumbo. Yeye ni daktari wa magonjwa ya binadamu, lakini pia ni mkufunzi wa programu ya sayansi ya mapishi. Sasa kitabu cha sayansi ya mapishi ni kitabu ambacho kimewasaidia maelfu ya Watanzania na watu wengine toka nje katika harakati za kudhibiti magonjwa ya lishe. Twende pamoja katika kipindi cha siku ya leo tujifunze mambo matano kwa nini unatakiwa kusoma na kukifuata kitabu cha sayansi ya mapishi. Jambo la kwanza, kitabu cha sayansi ya mapishi kinakusaidia kuishi mfumo mpya wa maisha ili kudhibiti magonjwa ya lishe. Kitabu cha sayansi ya mapishi ni kitabu ambacho kinakupa suluhisho la kudumu la magonjwa yanayokusumbua. Si kama zilivyo programu zingine kwamba inakupa solution ya muda mfupi. Hapana. Unaposoma na kutekeleza kitabu cha sayansi ya mapishi, ni dhahiri ya kwamba utapata suluhisho la muda mrefu la magonjwa ya lishe ambayo yanakusumbua. Tunapozungumza magonjwa ya lishe, tunazungumza magonjwa kama kisukari, kitambi na uzito mkubwa, mvurugiko wa homoni kwa wanawake, tatizo la nguvu za kiume, magonjwa ya tezi, ya thyroid na magonjwa mengine mengi. Jambo lingine, kitabu cha sayansi ya mapishi kina mpangilio wa lishe. Katika kitabu hiki kuna mpangilio wa lishe ambao utakusaidia au kukufanya wewe uweze kunufaika na virutubisho vyote ambavyo ni muhimu katika mwili wa binadamu. Kitabu cha sayansi ya mapishi kina mpangilio wa vyakula ambao utakupa viinilishe kama mafuta, viinilishe kama vitamin, protein, madini, bila kusahau wanga. Kwa hiyo unapotumia na kukifuata kitabu hiki cha sayansi ya mapishi, ni dhahiri kwamba utanufaika kwa kupata viinilishe vyote ambavyo ni muhimu sana katika mwili wako. Pia jambo lingine la tatu, kitabu cha sayansi ya mapishi kina vyakula vingi vilivyoruhusiwa na utapika katika maandalizi ya staili tofauti tofauti ambazo wewe utapenda. Kwa hiyo utakuwa huru kuchagua ule nini leo na upike katika pishi la aina gani. Hiyo ni faida moja utaweza kufurahia kutekeleza programu hiyo ya sayansi ya mapishi kwa kutumia kitabu cha sayansi ya mapishi. Jambo la nne, mpangilio wa kula na mapishi yatakufurahisha wewe mlaji kuweza kufurahia program, jambo ambalo litakufanya wewe usiweze kuhisi kama kuna chakula fulani unakikosa katika mlo wako au milo yako ya kila siku, lakini pia faida wewe kuburudika kwa kadri ambavyo unatekeleza, unaendelea kula kiafya. Hiyo ni faida ya nne au jambo la nne ambalo ni muhimu wewe kufahamu kwa nini utekeleze au kufuata kitabu cha sayansi ya mapishi. Lakini pia jambo la tano na la mwisho, programu ya sayansi ya mapishi kupitia kitabu cha sayansi ya mapishi imekuwekea mapishi ya vyakula ambavyo wewe vitakufanya ufanye programu ya sayansi ya mapishi endelezo bila kuchoka, kulingana na madoido mbalimbali ambayo yamewekwa kwa wewe. Utaweza kuchagua ule chakula gani, kwa namna gani, ukipikeje na upangilieje chakula chako au sahani yako, ili usiweze kuchoka program na kuona kwamba mbona hii chakula nimechoka kwa sababu nakula kila siku. Sasa katika kitabu hiki ni tofauti. Kitabu kimekupa mpangilio mzuri ambao utakufanya wewe uweze kufurahia na kuto kuchoka kabisa kutekeleza program hii ya sayansi ya mapishi. Hayo ndo mambo matano ambayo nilitaka ufahamu leo kutokana na kitabu cha sayansi ya mapishi. Unaweza kupata kitabu cha sayansi ya mapishi kwa kupiga simu 0767 074 124 au 0787 999 994. Tunapatikana Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni, mkabala na hospitali ya rufaa ya Mwananyamala, karibu kabisa na ofisi ya serikali za mtaa Minazini. Unaweza ukafika hapa ukajipatia kitabu chako, lakini pia tuna mawakala zaidi ya mikoa 15 nchini Tanzania ambao watakupatia huduma hiyo ya kupata kitabu, lakini pamoja na mwongozo wa namna gani ya kuweza program ya sayansi ya mapishi. Karibu sana, tukutane tena katika kipindi kijacho.